Wetu sisi Mbeya tunamshukuru sana kwa sababu tumepata fedha nyingi za miradi mbalimbali. Tumejenga shule za sekondari mpya, tumejenga shule za primary mpya za msingi, lakini sasa hivi tuna barabara ya njia nne, tuna miradi ya taksi. Kwa hiyo Mbeya kwa kweli inakwenda kubadilika. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo kutuona Mbeya na kutujali. Lakini tatu, nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya. Mbeya tumepata bahati kubwa sana, tuna mbunge ambaye kila Mtanzania anatamani mbunge huyu akawe kwake, akawe kwenye jimbo lake. Tuna mbunge wetu mahiri kabisa, mbunge mnyenyekevu, msikivu, lakini ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile ni rais wa mabunge duniani. Kwa hiyo Mbeya tumebahatika, tunaendelea kujivuna. Na mimi huwa nasema kila siku, huwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunijalia kuwa meya wakati Dr. Tulia amekuwa mbunge. Kwa sababu niligombea umeya 2010, lakini kura hazikutosha na wakati ulikuwa bado. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikuwa ananiandalia wakati sahihi. Kwa hiyo kuwa na Dr. Tulia kwangu imekuwa ni wakati sahihi, na miradi tunaendelea kuipiga na dokta, kama mnavyojua mambo mengi ukishakuwa na mtu juu mambo mengi yanakwenda vizuri. Kwa hiyo Mbeya tuko vizuri, tunakwenda vizuri sana. Lakini niwashukuru sana waheshimiwa madiwani wa baraza. Baraza limetulia kabisa. Baraza letu linakwenda vizuri kabisa kabisa. Lakini nimshukuru sana mkurugenzi wangu ambaye Dr. Mheshimiwa John Nchimbi. John Nchimbi ni mkurugenzi makini sana. Na huwa katika sala zangu zote huwa naomba siku zote asihamishwe mpaka mimi nimalize miaka 5 ijayo ya umeya. Kwa sababu ni mkurugenzi ambaye anasimamia uadilifu. Hamwezi kuamini waheshimiwa, Nchimbi ameingia mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7. Toka mwezi wa 7 mpaka Disemba mwaka jana, fedha za mapato ya ndani tumepeleka kwenye miradi bilioni 3 na milioni 800 mapato ya ndani, ambayo kule nyuma hatukuwahi kupeleka fedha kama hizo.
Najua shule nyingi za serikali hazifanyi vizuri, yaani unakuta walimu wetu hawajitumi kama shule za private na nini. Je, nyie kama jiji la Mbeya mnafanyaje shule zenu za serikali za hizi za English medium zifanye vizuri ili ziweze kupambana na hizi shule za private?
Mimi kwanza nataka nifahamu kwamba katika hizo shule zetu za English medium kuna walimu ambao wanatokana na mnaochukua kutoka kwenye sekta ya binafsi au wote ni waajiriwa wa serikali? Lakini lingine pia, kwa sababu serikali ina mpango kwamba elimu ni bure na wanafunzi wote wanastahili kupata haki sawa, kwa nini nyinyi kama halmashauri msingefanya kipaumbele kwamba shule zote kupeleke elimu hiyo kwa shule zote za msingi na sekondari ili hiyo elimu iweze kuwafikia Watanzania wote kwa jumla?
Nijaribu kutoa ufafanuzi kwa maswali mawili yaliyoulizwa na Mheshimiwa Diwani. Cha kwanza ni ada za shule. Shule zetu hizi tunatoza ada ya shilingi 400,000 kwa mwaka, ada kama ada, na kuna fedha ya usafiri ambayo tumeitenganisha kabisa na ada ambayo ni shilingi 300,000. Tuna fedha ya chakula ambayo ni nje ya ada shilingi 270,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ukiangalia hii ada yetu ndo shule ambazo zina ada iko chini kuliko shule zote ambazo zinatumia lugha ya Kiingereza kufundishia na kujifunzia. Kwa hiyo hata idadi ya wanafunzi, shule yetu moja tu inakuwa na wanafunzi zaidi ya 1500, 600, 700. Shule zimejaa, yani zimejaa kiasi cha kwamba hadi madarasa hayatoshi. Kwa hiyo ukiangalia ada tu peke yake kama alivyowasilisha mchumi, makusanyo yetu nao kwa shule zote zinaenda karibu bilioni 4 kwa mwaka. Kwa hiyo lakini ukirudi issue ya ufaulu, shule zetu za mchepuo wa Kiingereza ni miongoni mwa shule ambazo zina compete na shule za private. Na sio compete tu, wakati mwingine zinafanya vizuri kuliko hata shule binafsi. Kwa mfumo uliopo ambao ulikuwa ukiendelea, walimu waliopo pale ni walimu walioajiriwa na serikali. Kwa tukianzisha shule hizi, tulikuwa tunachukua walimu kutoka katika shule zetu, tunawapeleka kwenye kila shule inayoanzishwa. Na pale tuna walimu aina mbili. Tuna walimu waajiriwa na tuna walimu wa mikataba. Wote wako pale wanafanya kazi, ambao tunawalipa mshahara kwa skeli za serikali kabisa. Lakini kuna maelekezo ambayo yamekuja sasa, na nadhani katika vikao vilivyopita Ndio tulikuwa tunajaribu kujadili ili lipite, kwa sababu maelekezo ya serikali ni kwamba walimu wale walioajiriwa na serikali wasifundishe kwenye shule hizo, kwa sababu tunakusanya ada, hivyo tuna uwezo wa kuwalipa mishahara. Kwa hiyo hilo liko kwenye utekelezaji na utekelezaji wake utaanza Januari, kuanzia mwakani Januari. Kuanzia mwakani Januari tukishakamilisha kupitisha kwenye vikao vyote stahiki, tutaanza sasa kuajiri walimu rasmi ambao wao watakuwepo kwenye hizo shule na tutawalipa mishahara, na proposal ya mishahara kwa mujibu wa utumishi imeisha toka. Na hata hao walimu ambao tunawaajiri ni wale wale wenye sifa, ambao tunaangalia mwalimu mwenye sifa ana uwezo wa kufanya kazi na tukapata matokeo. Asante sana. Lakini jambo la pili ameuliza ishu ya swala la elimu bure. Sisi elimu bure bado inaendelea kama ilivyo, na hizi shule halazimishwi mtu kwenda, halazimishwi mtu kwenda. Baada ya kuonekana uhitaji wa wananchi ni watoto wao kwenda kusoma shule za mfumo wa Kiingereza, tukaona hii ni fursa sisi kama serikali au kama halmashauri tuanzishe shule hizi kwa gharama nafuu, ili wale wenye kipato cha kawaida waweze kumudu kupeleka wale watoto. Lakini yule ambaye kipato chake hawezi kupeleka pale, anapeleka shule hizi zipo. Na ukiangalia hata kama mtu amepeleka pale mtoto akishindwa kulipa ada, sisi huwa tunatoa freedom kabisa, uhuru. Mtoto huyo tunamhamisha, tunamrudisha kwenye shule ya mfumo wa Kiswahili.
Kumekuwa na matamko hususan bungeni ya kwamba halmashauri hazitakiwi kujenga shule za English medium au kuwa na chanzo hiko cha kutafuta mapato kwa kujenga mashule. Wamesema tuwaachie watu wengine. Na bahati nzuri kama kamati ya uongozi wakati tunaenda kuomba barua yetu tulipeleka kwamba tunaenda kuomba hii kwenda kutazama ukusanyaji wa mapato, lakini namna wenzetu wanavyoendesha shule zile za English medium na mambo mengine. Tulipofika kwenye shule za English medium, rasi akatuambia hiki kitoeni kabisa, wabunge wanalalamika sana kwa ajili ya nyinyi halmashauri kuingia kwenye ujenzi wa hizi shule. Sasa swali langu ni hili hapa, wenzetu mmekabiliana vipi na changamoto hiyo?
Ni kwamba serikali haijapiga marufuku kujengwa kwa English medium. Serikali inaruhusu halmashauri zijenge English medium. Lakini maelekezo ambayo serikali imeyatoa ni mawili tu. La kwanza, msitumie fedha za mapato ya ndani za halmashauri kujenga hizo shule. Kwa hiyo kama halmashauri ina uwezo wa kwenda kukopa sehemu nyingine, whether loans board au ikaenda kukopa kwenye mfuko wetu ule wa serikali za mitaa au ikakopa kwenye taasisi zingine ikapata hizo fedha, ina uwezo wa kuzitumia hizo fedha kwenda kujenga shule ya English medium. Jambo la pili ambalo limekatazwa ni kutumia fedha za mishahara za serikali kuu kulipa watumishi walioko kwenye hizo shule. Ndio kama alivyosema mstahiki meya. Kwa hiyo sisi halmashauri ya jiji tulipokwenda kwenye bajeti, maelekezo tuliopewa, tumerudi tumeandaa skimu ambayo skimu hiyo sasa inatuelekeza kwenda kuanza kuajiri watumishi wa mkataba na tutaanza kuitumia effectively kuanzia Januari mwakani. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi tayari wale watumishi wapo, hatuwezi kuwaondoa tukapata watumishi wengine. Kwa effectively by Januari tunaweza kuanza, ambako ndio mwaka ambao muhula mpya wa shule hizo ambazo utakuwa umeanza kutake off.